Kwa majina naitwa Muhajirina Kasim Obama, ni diwani wa kata Mabwepande. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, lakini pia nimshukuru tena Mwenyezi Mungu kutujalia rais mzalendo, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia amani na utulivu endelevu kwenye nchi yetu. Lakini pia niwashukuru wakuu wa idara wa manispaa ya Kinondoni, wakuu wa idara mbalimbali ambao wameweza kusimamia hili. Leo semina hii imeenda kujikita kabisa ni chakula gani wale. Watu wanajua kwamba chakula chochote kwamba ni chakula, lakini si sahihi kwamba utaratibu wa Mungu kwamba sisi wanadamu tumeumbwa na mifumo tofauti na wanyama, tofauti na ndege. Kwa hiyo leo kuna dawa nyingi zinapatikana kwenye miti, kwenye majani ambao mwanadamu kikawaida huwezi ukaila, lakini wakila wanyama, wakila kuku, basi tunaenda kupata madini ambayo tungetakiwa tuyale, lakini kutokana kwenye majani ambayo tungeweza kula tungeweza kuathirika na kufa kabisa. Lakini leo kuna madini, leo kumwambia mtu ale mnyoo, ale jongoo, konokono na vinginevyo si rahisi. Lakini sasa leo kuku anaenda kula vile vitu, anapata yale madini. Sisi sasa wanadamu tunaenda kupata madini kwa kula mlo wa kuku ambao pengine katika hali ya kawaida tusingeweza kuweza kuyapata. Kwa hiyo kwamba watu waondoe ule utaratibu kujua kwamba chakula ni chakula, sio kweli. Hatuwezi kupata madini yote kwenye ugali, tunapata tu wanga. Hatuwezi kupata madini yote kwenye dagaa, lakini kuna madini mengine utayapata kulingana na vyakula mbalimbali. Leo tukiangalia lishe ambayo imekusudiwa watu waipate ni mchanganyiko wa vyakula mbalimbali. Kwa mfano kuna samaki, kuna sungura, kuna kuku, inachanganywa, kuna mahindi. Kwa hiyo mwanadamu anaenda kupata madini ambayo ni mahitaji na ni rafiki kwa mwanadamu ambayo asingeweza kupata sehemu nyingine, aidha kulingana na kipato chake au kulingana na nafasi yake ya huruka, kwa sababu yeye asingeweza kula minyoo. Leo kuna wadudu wako baharini ambao mwanadamu huwezi kuwala, wanaliwa na samaki. Kwa hiyo ili tupate ile nutrition ya wale wadudu lazima ule samaki. Kwa hiyo nimpongeze rais wa kuliona hili, niwapongeze wakurugenzi wa manispaa ya Kinondoni pamoja na wakuu wa idara kwa hili. Kwa hiyo mimi hili ndilo ambalo nimeweza kuzungumza na mimi kutia msisitizo kwenye hili kwamba wananchi kwa ujumla na wakuu wa idara tukazanie kuwapa elimu wananchi wajue mlo bora ni upi na chakula mwanadamu ni kipi.
Mimi naitwa Saleh Ija, ni mkuu wa division ya kilimo, mifugo na uvuvi halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Leo hii tupo katika kituo hiki cha kilimo Malolo, tunatekeleza ule mkataba ambao wilaya zote za Tanzania zimesaini, mkataba wa lishe ambao lengo kuu ni kuleta elimu ya lishe kwa jamii. Kwa hiyo leo tunachokifanya hapa ni kutoa lishe, lakini lishe imejikita katika mazao ya mifugo zaidi. Ukiangalia kilimo mjini na ufugaji mjini ni hao wanyama wadogo wadogo. Kwa hiyo tunafanya vitu gani? Tunafanya vitu viwili hapa. Tunatoa elimu kwa ajili ya usalama wa chakula na elimu kwa ajili ya usalama wa kiuchumi, yani food and economic security. Kwa hiyo tunawapa elimu jinsi gani hivi vinyama vidogodogo, kwa mfano sungura, kuku, unaweza ukawafuga samaki, unaweza ukawafuga sehemu ndogo tu mjini ukapata lishe na vile vile ukapata ile ziada ukaweza kuuza na kujikwamua kidogo kiuchumi. Kwa hiyo katika kulitekeleza hili, kwanza nashukuru sana, nashukuru serikali yetu kwa mkataba huu, kwa sababu mkataba baada ya kusainiwa tumeenda tumegundua vitu vingi sana katika jamii. Kwa mfano, katika hizi shule zetu kuna tatizo kubwa sana la chakula cha mchana, hadi inaingilia kwenye ule uwezo wa watoto kiasi kwamba inaonekana kama hizi shule za kawaida watoto hawafanyi vizuri, lakini watoto ni wale wale na wametoka kwenye familia zile zile. Tatizo hapo kwamba mtoto anakaa asubuhi mpaka jioni, haujui nyumbani ametokaje, lakini unaweza mtoto nyumbani labda amepata kikombe cha uji tu au chai kavu, anakaa kutwa mzima hajala chochote. Kwa kweli uwezo wa huyo mtoto ukimlinganisha na mtoto ambaye yupo boarding katika shule mzuri anapata chakula kizuri utakuwa tofauti. Kwa hiyo nashukuru mkurugenzi, nashukuru viongozi wetu Msaiki kwa kuwezesha hii elimu, na washukuru mheshimiwa, kama tulikuwa tupo na mheshimiwa diwani hapa kuja kuhamasisha hii elimu ambayo hawa wachache waliokuja hapa Watakuwa ni wawakilishi wa wananchi wengine katika maeneo yao, kuanzia katika jamii mpaka wengine ni wanakamati katika kamati za shule. Kwa hiyo hii elimu itaendelea kusambaa hivyo. Kwa hiyo nachoomba wananchi kwamba ili swala la lishe tulichukulie kwa umuhimu mkubwa sana, kwa sababu ni swala muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Asanteni sana.
Naitwa Betira Elias Limo, ni mkuu wa sehemu ya mifugo na uvuvi Manispaa ya Kinondoni. Lengo la mafunzo haya ni kuwaelimisha wananchi ambao wako kwenye ule mpango wa kunusuru kaya maskini au TASAF. Tunawapa mafunzo ya lishe inayotokana na mifugo na uvuvi. Tunawapa mafunzo haya kwa sababu gani? Tumegundua wananchi wengi wana utapiamlo, hasa tukianza na watoto na hata watu wazima. Ni kutokana na kukosa elimu. Kwa hiyo tunatoa elimu ya ufugaji wa wanyama wadogo kama unavyoona pale, tuna sungura, kuna kuku, kuna mbuzi wa maziwa, maziwa ya mbuzi yako pale, ili waweze kufundishwa kwamba wakifuga wanyama wadogo watapata lishe bora na bado watajikwamua. Kama mpango wenyewe unavyosema ni mpango wa kunusuru kaya maskini. Sidhani kama umaskini huu wataendelea nao siku zote. Watakapofuga wanyama wadogo wadogo wanaweza wakajikwamua na umaskini, wakapata lishe bora na umaskini ukaisha. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kuwa ameendelea kusisitiza kuhusu lishe. Na mwaka jana alisaini mkataba wa lishe awamu ya pili tarehe 30 mwezi wa 6 2019 ndio mkataba wa kwanza ulisainiwa lishe ambao unatoka kutoka TAMISEMI, mkoa, wilaya, kata mpaka mtaa. Kwa hiyo nawahimiza wananchi wote wakipata haya mafunzo hasa wa TASAF. Baada ya mafunzo haya tunategemea maafisa ugani wetu kupitia walioko kata watawahamasisha kuweza kufuga hawa wadogo wadogo ambao sio wa gharama. Na pia tunawashauri TASAF hapa fedha zile kwa ajili ya kuwanusuru kwenye umaskini.
Naitwa Theodora Biera, mimi ni afisa lishe kutoka Manispaa ya Kinondoni. Niko hapa kwenye kituo cha Malolo, nimealikwa kama afisa lishe kuja kutoa elimu ya lishe, kuhamasisha elimu ya lishe kwa hawa mama ambao kwenye miradi ya TASAF, na lengo kama kwenye jamii yetu ni kupunguza umaskini. Ila umaskini huu unachangiwa pia na lishe ikiwa duni. Sasa wamama hawa watawezeshwa leo katika miradi midogo midogo ya ufugaji, hasa katika kuzingatia elimu ya lishe, kwamba hasa hiyo miradi yao katika ufugaji sio tu kwamba ni kufuga tu kwa ajili ya kuuza, pia katika kuboresha lishe, kwamba waanze kula na wao. Asante.
Kwa jina naitwa Mwajuma Rajabu Kunambi. Mafunzo ya leo yatatufanya tufunguke wa mama, kwa sababu kwa mfano kama mimi nafuga, lakini ufugaji wenyewe ule ambao bado sijakolea sana kimafunzo. Kwa maana sasa tukipewa mafunzo kama haya yatatufanya tujitegemee kwa kweli na tujisogeze. Nilichojifunza kutokana na lishe, kwa sababu watoto mashuleni kiukweli elimu iko chini. Ukiangalia kwamba ufaulu mtoto wako kaenda shule kama hajapata lishe bora, huwa mara nyingi elimu ufaulu unakuwa ni mbovu. Lakini nilipopata picha pale diwani alivyotuambia mheshimiwa kwamba mtoto akila chakula vizuri hata akili shuleni zitakuwa ziko juu. Ndio nilichojifunza.
Jina mimi naitwa Godfrey Mroso. Mimi ni afisa uvuvi wa manispaa ya Kinondoni. Kikubwa katika siku ya leo tuko kwenye mafunzo ya lishe kwa wananchi, ambapo kazi yetu kubwa sisi ni kuhamasisha wananchi kwenye swala zima la ufugaji wa samaki. Samaki ni mojawapo ya chakula ambacho kina virutubisho vingi mwilini. Tukianzia tunazungumzia kwa mfano uwepo wa omega 3C fats acid ambayo ni muhimu sana katika lishe kwenye mwili wa binadamu hasa watoto. Kwa mfano tukiangalia faida inayotokana na protein ambayo inapatikana kwenye samaki, inasaidia katika maendeleo, ukuaji wa mtoto, hususan maendeleo ya ubongo, kumbukumbu pamoja na mfumo mzima wa fahamu. Kwa hiyo sasa lengo kubwa sisi ni kuhamasisha basi wananchi jinsi gani ya kufuga samaki katika njia rahisi. Sio lazima ujenge bwawa kubwa kwa kutumia simenti kulijenga, lakini unaweza Fuga samaki kwa njia rahisi zaidi kwa kutumia vifaa kama unavyoona hapa, matenki ya plastiki au ukajenga vizimba vya mbao ukavizungushia laini ya plastiki ukaweza kuweka maji na ukafuga samaki pale aina ya kambale au sato, na ukaweza kunufaika na virutubisho vinatokana na samaki kwa njia rahisi kabisa.